Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji wa kipindi cha watoto, hasa wale ambao ni watoto wadogo kutoka kule nyumbani. Nakaribisha katika kipindi chako kizuri, kipindi cha watoto, tuwe nawe hadi pale itakapotimia tamati. Studioni tunao watoto wenzenu na kwa pamoja bado tunaendelea kuzitaja haki za watoto ili wewe mtoto unayekuwa huko nyumbani usijue haki zako ni zipi, lakini pia mzazi naye ajue haki ya mtoto wake ni ipi. Karibuni watoto, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuhu. Tayib, alhamdulillah. Nani atukumbushe kipindi kilichopita? Aha. Tulisoma nini na nini? Hudhaifa, njoo. Kipindi kilichopita tulisema nini? Tulisoma nini vile?
Haki za watoto.
Haki za watoto. Hebu nitajie haki mojawapo ya watoto.
Wapenda.
Wapenda jamani, tumeisoma? Hapana bana. Tulisoma na tulisoma kipindi kilichopita. Ha? Ha? Nataka kipindi kilichopita tulisoma haki gani? Njoo hapa nani? Amina. Aha. Jamani, zingatieni hivi vipindi eh? Mtoto ana haki ipi kwa mzazi wake? Kipindi kilichopita. Ukumbuke? Ha? Una haki hata moja. Ah. Haya, nani? Haya, njoo ya Aisha. Jamani, inaonekana kipindi kikipita mmeshapita.
Haki ya malezi.
Haki ya malezi. Haki ya malezi. Ehe, mwingine njoo Mariam. Uniambie unakumbuka nini kile kipindi kilichopita? Aha. Nini vile? Hebu kumbuka neno moja uniambie. Mimi ukitaja neno moja tunakupa zawadi. Na mimi naitoa hii. Niambie, taja lolote tunakupa zawadi. Mariam. Waitwa nani kwani? Waitwa nani?
Mariam.
Taja kwa sauti. Taja majina yako kwa sauti. Waitwa nani?
Mariam.
Mariam nani?
Muhammad.
Yule hajasikia kule. Taja kwa nguvu, naitwa eh? Taja kwa nguvu. Jamani, huyo anakwenda kutoka kwenye draw eh? Ah, kama wale jamaa leo ametoka wale. Ehe, unaitwa nani?
Mariam.
Taja kwa nguvu.
Mariam.
Mariam maskini Mariam. Wajua Mariam hapa kanaambia njaa ya muuma Mariam eh? Haya, kanywa juisi. Nani atukumbushe tulichosoma katika haki za watoto? Muhammad. Muhammad. Muhammad chap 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 chap. Ah, jamani huyu Muhammad huyu. Ah. Ah. Muhammad bonge bonge huyu. Aha. Muhammad bonge bonge. Unajua bana, sisi mabonge watu wazuri eh? Aha.
Mtoto anatakiwa apewe jina zuri.
Hapa jina zuri. Wewe unaitwa nani?
Muhammad, Ali, Musa, Chande, Thabit bin Abeid.
Muhammad nani? Ali nani? Musa nani? Chande nani? Thabiti nani? Ah, bin Abeid. Basi wana majina mazuri. Ule tamtam tayari eh? Haya, zote mbili eh? Haya bana, nenda bana. Kwa hiyo miongoni mwayo ni kumpa mtoto jina zuri. Katika haki nyingine ya watoto, baada ya kuwa umeshampa jina yake zuri kabisa, nini kinachofuata? Haki ya mtoto kumfanyia hakika. Haki za watoto eh? Haki za watoto, sawa. Nyingine ni nini? Kumfanyia nini? Hakika. Si ni hakika, si hakika, si haya. Kiswahili hakina aini. Hakika au hakika. Hakiki ni nini? Nani hajatuambia hapa, elezea hakiki ni nini? Hakiki ni nini?
Kumtolea sadaka.
Mtolea sadaka. Nikichukua nikiandaa pipi zangu Na wagaia watu mshafanya hakika ya mtoto. Aha.
Kumchinjia mbuzi au ng'ombe.
Kumchinjia mbuzi au ng'ombe. Haya. Ngoja akapata pata kidogo lakini kakosea kidogo. Kumchinjia mbuzi au kondoo. Namchinjia mbuzi au kondoo ndio kumfanyia nini? Hakika. Alafu kisha mchinjia juu ya shingo hapa. Nani aje atueleze? Si ndio mtoto unakilaza alafu unachinjia mbuzi kwenye shingo. Si ndio hakika jamani? Haya, mmoja aje hapa atueleze upesi. Aje mmoja atueleze jamani. Hiyo hakika wafanyaje? Aisha akasema wamchinjia mbuzi. Kwa hiyo wakilaza kile kitoto na baby show zake pale, jimbuzi au jikondoo alichinja kwenye shingo ya mtoto. Si ndio? Haya, nataka mtu anieleze hakika ni ipi. Aha. Njoo. Au ataka usimame hapo. Haya, simama hapo pia sawa. Aha.
Wamchinjia mbuzi alafu watoa sadaka.
Kwa hiyo wamchukua mlaza, wamchinjia mbuzi kwenye shingo,
Panda nyuma kumchinja.
alafu unatoa sadaka, wachukua sadaka nyingine, au wafanyaje?
Hiyo hiyo.
Nani mtu atuelezee sasa ile hakika iko vipi? Aha, Yasir. Saidi umeshapata? Haya. Aha.
Ni sherehe anayofanyiwa mtoto kabla ya kutolewa nje.
Kwa hiyo twaita pale watu wanakuja na nyimbo nyimbo zao pale, mtoto wetu. Mtoto wetu. Hakika hiyo mtoto wetu, si ndio? Haya ni ipi? Do, jamaa wajui hakika hawa. Inaonekana hawakufanyiwa hakika. Haya, hakika ni sadaka ya kumchinjia mtoto mbuzi au kondoo, alafu nyama zake ukazigawa katika mafungu matatu: moja la kwenu, mbili majirani na maskini wengine kuwapa. Nyama ile unaweza ukawaita wakala pale nyumbani, au wakagawana, tukagawa nyama ukawapa kila mmoja akala nyumbani kwake. Mtoto wa kiume anachinjiwa wanyama wangapi? Wawili. Sawa, wanyama wawili. Na mtoto wa kike anachinjiwa wanyama wangapi? Wanyama wanne. Ha? Au Luqman. Mtoto wa kike anachinjiwa wanyama wangapi?
Mmoja. Mmoja.
Mnyama mmoja. Ahsante. Tayari mambo mnyama mmoja. Mtoto wa kike anachinjiwa mnyama mmoja, mtoto wa kiume anachinjiwa wanyama wawili. Kuanzia lini hakika inatakiwa ifanyike? Ha? Ni siku 7 baada ya kuzaliwa kwa mtoto. 7, 14, sawa, zile siku za witiri. Kule kuna namba witiri na namba shufwa, si mnakumbuka? Nani atutajie Qur'ani imezitaja zote namba mbili? Qur'ani imetaja vitu vyote viwili, namba shufwa na namba witiri. Nani atupe Qur'an? Vichwa vimelala. Imetajwa katika Qur'an washafi'i walwatir wallayli idha yasir. Sawa? Kwa hiyo washafi'i ni shufwa, walwatir witiri. Sawa? Aha. Kwa hiyo ikifika siku ya 7, siku ya 14, siku ya 21, siku ya 28, mtoto anatakiwa afanyeje? Achinjiwe wanyama hao. Unao uwezo wa kuita watu wakaja kula supu pale nyumbani, au ukawagaia wakaenda kula nyumbani kwao, lakini usifanyike mambo mengine. Kuna mambo yale ya mila mila yale kwenye hayo hakuna. Ha? Sawa watoto wazuri? Aha, twende mapumziko. Tupate mapumziko, tukirejea tutakamilisha kipindi chetu. Tumerejea tena watoto wazuri kutoka kule majumbani. Karibuni sana katika kipindi chenu cha watoto, na tunao watoto wenzenu kutoka hapa hapa Africa TV. Karibuni. Tumezungumza, tuko katika haki za watoto. Miongoni mwa haki ya watoto ni kufanyiwa hakiki au hakika, wengine wanaita hivi. Hakika tumesema ni kumchinjia mbuzi au kondoo mtoto wa kiume wanyama wawili na mtoto wa kike mnyama mmoja, lakini wakati huo umeshaita jina zuri kabisa, sawa? Aha. Sasa kuna haki Ya malezi, ambayo tumesema malezi yameanzia kutoka kuchaguana, si ndio? Mke na mume, yani baba na mama. Halafu malezi yakaanzia kutoka kwenye kipindi cha tumboni. Baba anatakiwa amwambie maneno mazuri mama, ili mtoto asipate tabu tumboni, vyakula vizuri, si ndio? Amletee vile vyakula. Kuna vyakula ambavyo mtoto tumboni anavihitaji. Kwa kuna vyakula vile, makundi ya vyakula, kuna protein, kuna wanga, si ndio? Aha. Kuna vitamins, si ndio? Na nini tena? Tushaitaja hizo. Zote hizo tunatakiwa nini? Mafuta, vyakula vya hamirojo. Anatakiwa mtoto apate kwa ajili ya makuzi ya kule tumboni, si ndio? Ubongo wa mtoto, watoto wazuri unazaliwa mweupe kama kanzu ya Hudhaifa, Yasir, Luqman na Muhammad, unazaliwa vile. Ndio ile hadithi ya Mtume inasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, mtoto wote anazaliwa katika maumbile sahihi ya natural wenyewe. Fa abawaihi yuhawidanihi au yunasranihi au yumajisanihi, wazazi wake ndio wanaombadilisha dini, wamuite Mkristo au Mmajusi au Myahudi au Muislamu. Kwa hiyo malezi ya watoto yanaanzia hapa. Katika malezi kuna mambo mengi. Kuna haki, miongoni mwa haki za malezi afya. Afya ni katika eneo la nini? La malezi ambayo anahitajika mtoto apatiwe na wazazi au walezi wake. Afya ni neno pana, si ndio? Ili tuwe na afya bora tunahitaji kuwa na nini? Tufanye mazoezi, sawa? Kwanza kuna chakula, chakula bora. Chakula nini? Bora. Sio bora chakula, chakula bora. Watoto wanapenda kula vitu vizuri, lakini wakati mwingineo sio chakula bora. Hudhaifa, chakula bora ni kile ambacho kitasaidia ukuaji wa nini? Wa mwili wa mtoto. Na ndio maana watoto wadogo wanapewa uji, uji ndani una maziwa, uji ndani una yai, uji ndani una asali, kwa sababu ni nini? Chakula bora, au tunaisha lishe bora. Kwa hiyo ukimuona mdogo wako apewi lishe bora, mwambie mama, mpe lishe bora mdogo wangu ili afanyeje? Akue bora bora kama Mariam, kama Mariam. Sawa? Umefahamiana? Chakula gani bora? Chakula bora hiki kina vitu vingi. Kuna matunda, matunda pia lazima awepo hapa. Sawa? Matunda, mboga mboga. Sawa jamani? Kwa hiyo hapa kwenye chakula bora kuna vitu vingi pia, kuna matunda, mboga mboga, sawa? Na mboga mboga hazitakiwi kupikwa mpaka. Kwa hiyo hakikishe unakula mboga mboga. Mboga mboga kuna spinach, kuna Chinese, kuna tembere, kuna mchicha, kuna kisamvu, kuna cabbage, kuna nini? Mabenda, sio? Umeita bamia. Ha? Na vitu kama mboga mboga. Halafu pia katika afya tunahitaji mtoto afanye nini katika afya tena? Ha? Mazoezi. Afanye mazoezi. Mazoezi ya mtoto ni yapi? Ha? Michezo. Michezo ndio mazoezi ya watoto. Kwa hiyo kama nyumbani unabanwa, hawataki watu ucheze michezo, mwambie mama, katika haki yangu unaotakiwa unipe ni nini? Ni kucheza. Lazima nicheze. Kucheza kuna michezo mingi. Kuna ule unaocheza ukuti ukuti, mazoezi. Unaona ukimaliza alafu unatoka nini? Jasho, sawa. Ukicheza football ni nini? Mazoezi, sawa. Ukicheza cricket ni nini? Mazoezi. Volleyball, si ndio? Ni nini? Mazoezi. Rede ni nini? Mazoezi. Tajeni mchezo mwingine. Kuna basketball ni nini? Mazoezi, kwa sababu zote zinaufanya mwili unachangamka. Sawa. Kuruka kamba, sawa.
Unaruka kamba, na wenzako wanakushikia kule. Kuna mchezo usinichezee kipunda. Ha? Au wanasema Juma anatoka, yeye pia anaingia, si ndio? Aha, zote zile nini? Mazoezi. Kwa hiyo mazoezi ya mtoto mara nyingi ni nini? Ni michezo. Watoto wanahitaji haki yao ya msingi, wacheze. Mmesikia watoto kule nyumbani eh? Wazazi wapeni muda watoto wacheze, hasa michezo ambayo itawatikisa miili yao kuweza kujenga muscles. Unajua mtoto anakuwa misuli. Kwa hiyo vile unavyopiga mpira msuli ndio unakomaa. Lakini ukimchukua mtoto tukimweka ndani, tunaita watoto mboga saba. Mtoto anakuwa kama kuku kuku taira lile kuku kuku broiler. Ukilifukuza hapa na hapa, kwa sababu alifanyaje? Halichezi na wenzake. Lakini mtoto atakiwa alifukuzwe na wenzake, pigwe kikumbo na wenzake, afanyeje na wenzake, anajengeka vizuri katika afya, hata akiwa ni kibonge kama Muhammad, lakini kibonge mwepesi, ana uwezo wa kufanya mambo mengi. Apige zile, Tanzania mnaita nini? Push up, push up. Kule Kenya tunaita press up. Sawa? Apige zile press up. Anafanya press up. Nakomaza homo. Kwa hiyo kuna mazoezi ya aina nyingi ambayo ni sehemu ya michezo. Kwa hiyo haki ya mtoto ni kupata afya, lakini pia ili awe na afya mtoto anahitaji kupumzika pia. Sawa jamani? Kupumzika. Kupumzika. Mtoto anatakiwa kwa siku walau asikose kulala masaa 8, lakini mpaka zaidi ya hapo, lakini yasipungue masaa 8 huo umelala. Kwa hiyo ukienda shule, ukitoka unaenda madrasa, ukicheza, lakini ujue unatakiwa upate zaidi ya masaa 8 ya kulala usingizi. Unapolala usingizi unaipumzisha akili, kiwiliwili kinatulizana, hatua za makuzi mazuri ya mtoto yanafanyika. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo anatakiwa mtoto kupumzika. Ukiona umetoka shuleni saa 12 umeingia shuleni, umetoka saa 10 umekuja umeenda madrasa, umetoka saa 3 au saa 4 usiku, umekuja pale bado unapewa kazi nyingine, mwambie mama, baba, shangazi au bibi unayekaa naye, naomba nilale sasa hivi, nahitaji na mimi haki yangu ni nini? Kupumzika. Kwa hiyo mmoja katika njia ya kupumzika ni kufanyaje? Ni kulala. Hitaji kulala. Japo unaweza ukapumzika kwa kuangalia TV, vipindi vya watoto vile vyenye mafunzo, ukaangalia TV vipindi vya mazoezi, ukaangalia TV zile filamu au series ambazo zina mafunzo, kisa cha Yusuf, Ashabul Kahfi, na nyinginezo. Sawa? Kwa hiyo mtoto ili afya yake ijengeke vizuri anahitaji pia kupumzika, anahitaji chakula bora, anahitaji mazoezi, anahitaji kupumzika, ima kwa kulala au kupumzisha kiwiliwili. Afya hii. Kitu gani chingine tumekisahau? Anahitaji mavazi masafi, anahitaji sehemu nzuri ya kupumzika yenye afya. Yaani usije ukalala alafu chini ya mvungu kuna kuku nao, yaani kitanda chako juu, chini kuna kuku. Kuku nao wana mafua yao, kuna mafua ya ndege. Sawa? Au mavi ya kuku yanaonukia mavi ya kuku mpaka asubuhi. Au momo ndani kuna magunia ya mkaa na mwenyewe unalala hapo hapo. Mtoto pia ili awe na afya bora anahitaji usafi. Mtoto anahitaji afanye nini? Usafi. Usafi wa nguo, usafi wa kiwiliwili. Fua nguo zako kama ni mtoto wakubwa kama nyinyi. Fua nguo zako vizuri, lakini pia nguo unapozifua kuna bakteria, wadudu wadogo wadogo wanaobaki mule, unatakiwa upasi. Tafuta hata pasi yako ya mkaa au pasi ya umeme. Kama huna kabisa, anika kwenye jua kali ili wadudu wafanyeje? Wafe. Mtoto anahitaji usafi wa mwili. Oga yategemeana na eneo uliopo. Kama waweza kuoga mara 3 mpaka mara 4, oga. Oga kwa sabuni. Sawa? Suaki meno yako vizuri. Fua nguo zako, zianike sehemu ambayo ni nzuri, zipasi. Mambo haya ndiyo yanajengeka mtoto katika haki yake. Anahitaji kuwa na nini? Na afya njema ya malezi ya mtoto. Sawa jamani? Tukutane kipindi kijacho insha Allah.
Watoto wa kule nyumbani bila shaka wamefaidika vizuri leo katika haki za watoto. Watoto wenzenu wamejifunza na nyinyi kuwa na haki ya afya, hakika na afya na haki ya afya. Mpaka kipindi kijacho, wabillahi tawfiq.